Lengo la ziara hiyo iliyohusisha mashirika saba ya Umoja wa Mataifa ni kufanya tathmini ya mahitaji na kusambaza misaada. Mashirika ya UN katika ziara hiyo maalum ni lile la kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA, la uhamiaji IOM, la idadi ya watu duniani na afya ya uzazi UNFPA, la kuhudumia watoto UNICEF, la afya duniani WHO, la kuhudumia wakimbizi UNHCR pamoja na idara ya usalama na ulinzi ya Umoja wa Mataifa UNDSS. Wakiwa kaskazini magharibi mwa Syria, ujumbe huo ulizungumza na wananchi walionusurika kwenye tetemeko. Akijitambulisha kwa jina moja tu, Muhamed aliwaeleza hali ilivyokuwa.
Watoto wangu walikuwa wamelala kwenye ghorofa ya pili. Nilihisi mtikisiko na harufu ya vumbi. Nilikuwa na uhakika kwamba ghorofa ya juu ingetuangukia. Kisha nikashukuru nilipoona watoto wangu wakikimbia. Jengo lililokuwa mbele yetu liliporomoka. Tulitoka nje na kulikuwa na mvua na radi. Ilikuwa baridi, umeme ulikatika.
Kisha wakatembelea hospitali na zahanati zinazoungwa mkono na shirika lisilo la kiserikali la SRD. Wakiwa katika hospitali ya Al Refa, Daktari Ahmed Jumaa aliwaeleza hali ilivyo.
Tangu mwanzo wa tetemeko la ardhi tulijaribu kuwapokea watu wote waliojeruhiwa. Ndio hospitali pekee inayofanya kazi hapa Jandaris. Tulijaribu kusaidia kila mtu kwa uwezo wetu mdogo, na mpaka sasa tunaendelea kujaribu kusaidia majeruhi wote wanaokuja hapa wakiwa wamefungwa bandeji na majeraha yaliyoshonwa.
Mbali na kutembelea hospitali nyingine ya Muhammad Wasim Maaz, wajumbe wa ziara hiyo walitembelea bohari inayofanya usambazaji wa misaada iliyotolewa na shirika la Umoja wa Mataifa la afya duniani WHO, misaada ambayo inajumuisha vifaa vya dharura vya majeraha na upasuaji pamoja na dawa mbalimbali za kusaidia waathirika wa tetemeko.